Kuna movie iliigizwa kuhusu kisa chao inaitwa War Dogs, yani mbwa wa vita, na ukiitafuta utaona stori yao. Jamaa walipitia degedege lile lile la kampuni kushinda tenda, so wakatuma maombi ya dola milioni 300 ambayo kibongobongo tunaongelea shilingi bilioni 696 hivi, kwa kutumia kampuni ya kutengeneza silaha ambayo waliifungua. Then dili likaitika na jukumu lao lilikuwa kuwasambazia wanajeshi wa serikali ya Afghanistan silaha na vifaa vingine vya kivita. Nikwambie tu, mmoja wa hawa machalii ndugu David, miezi michache nyuma alikuwa mfanya masaji na msanii. So aliona kukanda watu migongo na miguu na kuimbaimba ni ufala, akaamua ngoja tujaribu biashara ya mijegeje. Baada ya kushinda hii tenda, ghafla wakawa matajiri wakubwa na majumba ya kifahari na watoto wazuri kwenye bichi za Miami, na kifupi walikuwa na damshi kinoma. Picha linaanza, utajiuliza silaha walikuwa wanapata wapi? Well, wauni walikuwa wananunua silaha kutoka China then wanaiuzia serikali ya Marekani. Yes, ndicho kilichokuja kugundulika ikiwa ni too late na wakakamatwa na kutiwa ndani, but inakupa picha kwamba ilikuwa rahisi kiasi gani kujipatia mpunga wakati huu wa vita. Shida ni kwamba madogo hawakuwa na connection kubwa au akili za kula na wakubwa, ndio maana kwenye hii listi wao tu ndo walikuja kudakwa na kuchukuliwa hatua. Mmoja alihukumiwa miaka 4 jela, ashamaliza kifungo na kampuni yake anaendelea nayo, sema alipigwa marufuku kupewa tenda za serikali. Mwenzake alifungwa kifungo cha home miezi kadhaa. Itafute movie yao ya 2016 inaitwa War Dogs. Kuna huyu mwamba mwingine wa kuitwa Fahim Hashim. Huyu jamaa ni mmiliki wa media na mwanasiasa pia wa Afghanistan, na yupo kwenye listi ya kile wanachokiita mabilionea wa 9/11, yani waliotajirika baada ya tukio lile la kigaidi, na huyu walimtaja kama mtu tajiri zaidi ya Afghanistan. Bila shaka Taliban wanamsaka wamdake. Pesa zake alizipata kihalali, lakini kupitia vita. So kihalali yenyewe inategemeana mtu na mtu. Wakati vita inaanza Afghanistan, ukumbuke ni mataifa mawili yasiyofanana kijamii na lugha. So kati ya mahitaji ya vita yalikuwa wakalimani na watu wa kuelezea mambo kadhaa kwa wanajeshi waliokuwa maeneo hayo. So wenyeji wakagundua kuna ulaji hapa, na ndipo mamilionea wengi wakazaliwa, na mmoja wao ambaye ni kubwa lao ni huyu Fahim ambaye alianzisha TV station yake, kampuni ya ujenzi na ndege kadhaa kufanya huduma hizo muhimu ambazo zilihitaji wenyeji. So jamaa aligeuka bilionea kwa dili hizi na wenzake wengi ambao miaka yote nchi ilikuwa imegeuzwa pango la wanyang'anyi tangu enzi za Mujahideen versus USSR na USA versus Taliban. Ilikuwa zamu yao kuchukua chao mapema. Miera iliyomwagwa kudumisha ujirani mwema na mahusiano ya wanajeshi na wenyeji ndani ya Afghanistan ilipitia na labda kuishia mikononi mwa huyu ndugu Fahim Hashim. Hizi ni faida za vita nilizokupa upande mwingine kabisa wa mtazamo wa watu kuhusu migogoro. Wakati tukihangaika na vita itaisha lini, kuna ambao wapo kwenye position nyeti ambao inawagusa kitofauti kabisa. Mwisho kabisa ni ndichi kwa fasi ya duasi ya bunge la Congress Marekani. Hili bunge ambalo hupitisha sheria za vita lina ambao wanafaidika na vita zinazoendelea kote duniani, na mfano wao ni hii ya Afghanistan tuliyoiteua leo. Unamjua Nancy Pelosi, spika wa bunge? Mumewe anahisa kwenye makampuni makubwa yanayouza teknolojia ambazo kwenye episode zilizopita kuhusu Facebook ambao kwa sasa ni Meta, Amazon, Google na kadhalika, tulikuonyesha jinsi wanavyofanya biashara ya kuuza teknolojia za kijeshi duniani.
Rewind the track.
True story, mwaka huu 2021 mwezi Oktoba, wafanyakazi kadhaa wa kampuni ya Amazon waliibuka na kutoboa siri ya kile kinachoitwa Project Nimbus. Hii Nimbus ndo nini tena? Well, Israeli walikuwa wanataka cloud system fulani ambayo itatumika kwenye kompyuta kama app au software, lakini matumizi yake ni ya kijeshi, na hiyo kazi malipo yake ni dola bilioni 1.2. Hizo ni trilioni kadhaa za kibongo. Nadhani sasa umeelewa, sio app tu ya kawaida. Ni jambo zito, na wapuliza filimbi wanasema Israel iliwapa Amazon mpunga wote huo. So hao wafanyakazi nadhani umeona wanapambana na dili kubwa kuliko wao. Wameandika waraka wao na stori zimehit duniani, lakini Mario anasema bia tamu ila pesa tamu zaidi. Dili linaendelea. Wafanyakazi hao wanasema teknolojia hiyo imewatarget specific wa Palestina kwenye eneo lao ambalo Israeli inaikalia kimabavu. Hata Umoja wa Mataifa hadi leo unaitaka Israeli kuondoa wananchi na majeshi yake maeneo hayo, lakini Amazon wanashirikiana na Israeli kinyemela kutengeneza teknolojia ya kuendelea kuwadhibiti. So wafanyakazi hao wameandika waraka mrefu wa wazi kusema hawataunga mkono hilo. Kwa mujibu wao, hilo dili lilisainiwa wiki ile ile ambayo Israeli ilidondosha mabomu na mvua za shaba kwenye eneo la ukanda wa Gaza na kuwaua watu 250 pale pale.
Ndani yao walikuwepo watoto 60. Imagine, eneo moja watoto 60 mnawapoteza na mnajua ni jeshi la nchi fulani na sio magaidi au watu wasiojulikana. Wakati mkiwa kwenye majonzi, mnapata habari kwamba Amazon kule wamelamba dili la dola bilioni 1.2 kutengeneza kitu cha kuwashughulikia zaidi. Hiyo feeling yake wanaoishi nao ni Wapalestina kwa sasa. Barua ya wafanyakazi hao imechapishwa kwenye gazeti maarufu la The Guardian la Uingereza. So ni skendo inayotafuna Amazon kwa sasa, na hizo ni kati ya shughuli za haya makampuni ambayo tumeyazoea kwa online. Unahisi bado wanauza likes na comments, na hilo la Israeli ni dili dogo tu ndani ya Marekani. Makampuni haya yanafanya biashara ya teknolojia za kijeshi kwa taasisi kubwa za ulinzi Marekani, jeshi la uhamiaji na kadhalika. Amazon walichukua zaidi ya contract 350 kutoka taasisi za sheria na jeshi nchini Marekani, huku Google wakila mashavu zaidi ya 250 ya contract hizo hizo. Hii ni kuanzia 2016 na sio kitu cha kuficha, huwa zinaripotiwa kwenye media. Wasiwasi wa watu ni kwa nini kampuni hizi za kidigito na teknolojia zinachukua deals nyingi za kijeshi. Yemi Alade anasema question. Sio hao wawili tu, ripoti zinaonyesha serikali ya Marekani imetumia jumla ya dola bilioni 44.5 kuwapa tenda za aina hiyo Amazon, Facebook, Google, Microsoft na Twitter. Yes, unashangaa hata Twitter nao wapo. Ndiyo maana yake, na hizi ni teknolojia zinatumika jeshini, means hawana tofauti na wanaotengeneza silaha, na dunia tulipo na tunapoenda, taarifa ndio inakuwa silaha. Perception ya watu kuhusu makampuni haya taratibu inaanza kubadilika, kwa sababu ni watu ambao wanamiliki uwezo mkubwa wa kuharibu jamii kuliko wenye bunduki na jeshi. Hawa sio wafanyabiashara wa silaha, lakini wanafaidika na vita na silaha hizo. Kivipi? Sheria ya Marekani inaruhusu wabunge kuwekeza hisa kwenye makampuni kwa sababu ni nchi ya kibepari. Unaruhusiwa kuwekeza au kununua hisa zako popote unapoona panalipa, kama Lockheed Martin niliyokuelezea mwanzo, na asilimia kubwa ya wabunge wa Congress Marekani wanatumia mwanya huo. Karibu wabunge 47 wa Marekani wanamiliki hisa za thamani ya dola milioni 2.6 kwenye makampuni top ya ulinzi na silaha kama yale niliyokutajia ambayo yapo mengi Marekani. Hapa nazungumzia yale top, yani yale yanayopata tenda nyingi zaidi za serikali na wanatoka vyama vyote viwili ambavyo hupokezana madaraka Marekani. Republican cha kina Trump na wenzake kina George Bush na Democratic cha Obama na wenzake kina Biden. Mfano, Kevin Hern anatokea chama cha Republican, anamiliki zaidi ya dola milioni kwenye kampuni za ulinzi ikiwemo Honeywell, kampuni ya ndege ambayo bunge la Congress hupitisha bajeti nyingi sana kuipa tenda za kwenda maeneo kinapoumana. Tangu 2009 Obama alipotuma wauni wake wenye mijegeja Afghanistan, huyu mwamba alivuna vibunda vya kutosha vya madolari kupitia kampuni tofauti. Ukumbuke huyu ni mtu anayetakiwa kupitisha sheria ya endapo Marekani waende vitani au la, alafu yeye anafaidika direct endapo nchi itaenda kwenye vita. Hatujamaliza. Njoo kwa huyu Gary Peters, seneta maarufu wa Michigan anayetokea chama cha Obama na Biden Democratic na mjumbe wa kamati ya silaha ya Marekani. Yes, huyu mwamba yupo kwenye kitengo au kamati ambayo ndio huidhinisha bajeti ya Wizara ya Ulinzi wa Marekani, Pentagon. Huyu jamaa amewekeza kwenye kampuni ya teknolojia iitwayo Raytheon Technology Corporation ambayo ni kati ya kampuni zinazoongoza kupata tenda za serikali wakati wa vita. Yes, nenda ukagoogle hilo jina utaona zabuni walizozichukulia wakati wa vita. So jamaa yupo kwenye nafasi ya kupitisha pesa za Pentagon zinazoenda kwenye makampuni binafsi ambayo yeye mwenyewe ni mwanahisa. Unaweza kuona jinsi chezo linavyonoga, eh? Hii kamati mwezi Julai mwaka 2022 iliidhinisha bajeti ya ulinzi kuongezwa dola bilioni 24 juu ya zile zilizotakiwa kutolewa. Na Rais Joe Biden alipitisha hii bila tabu kwa sababu anasikiliza wataalamu. So ni watu wenye nguvu hivi. Usizani ni wanaume tu. Kuna Diana Harshbarger. Huyu yupo kwenye tume ya cyber security na ulinzi ya Marekani na anahisa kwenye kampuni sita tofauti za ulinzi wa mambo ya cyber na protection na zote zinakula matenda ya serikali. Huyu ameshika upande wa IT, yani mambo ya ulinzi wa kompyuta yanayotumika vitani. Juzi umesikia vita ya Urusi versus Ukraine, kabla ya kuvamia kulikuwa na cyber attack kibao ambazo hulenga kupata taarifa za adui. So kujikinga na hizo unahitaji wataalamu wenye level kubwa, na hawa wapo katika makampuni binafsi kwa sababu wanalipwa vizuri ukilinganisha na serikalini. Basi zile kampuni zinazokulaga mashavu haya kwenye dili za USA zina hisa za huyu dada Diana. So akipiga kura kwenye masuala ya nani apate pesa za cyber security, Huwa anavoti kwa makampuni ambayo anahisa, na hiyo ni hesabu ya wazi na haraka. Hii ndio level ya uhuru uliopo kwenye mfumo wa kibepari, na ndani ya Marekani umeshakuwa mjadala mara kadhaa kuhusu kuwatenga wabunge wanaopitisha sheria kwenye hizi biashara, lakini wapi?
Wanasema hata kwenye Kiswahili wanasema faru wawili wanapoumana nini kinaathirika?
Nyasi.
Kwa hiyo watu wamewekeza kwenye, angalia Google, angalia namna ambavyo haya mataifa unayoyataja namna ambavyo yamewekeza kwenye silaha, kwa sababu unaweza tu kujiuliza kwamba watu wanatengeneza silaha hivi, hizo silaha zinauzwa wapi?
Exactly. Swali zuri.
Na kwa nini zinatengenezwa?
Kumbuka wote wanafanya hivyo kwa mujibu wa sheria za Marekani, na huo ndio ubepari, kwamba ingiza mpunga uwezavyo ili mradi usivunje sheria. Shida moja ni kwamba usivunje sheria inayoumiza Marekani, lakini kupitia system hiyo unagundua watu walio kwenye position ya kuzuia vita wanafaidika zaidi endapo vita itatokea, na hapa ndipo maswali mengi huibuka na uharakini mwingi. Na hawa ni wachache tu kati ya wengi ambao hawajatajwa hapa. Pentagon bajeti yake ni trilioni 14 USD, na kati ya asilimia 30 hadi 50 ya bajeti hii huenda kwenye private company. Wana jina lao ambalo kwa Kiswahili linamaanisha mzunguko wa pesa usioisha, Pentagon. So ni kama bilioni 5 hivi za Marekani zilitumika kwenye vita Afghanistan kwa kazi mbalimbali kama hizi, ikiwemo kumlipa tivu wake na wengine, kujenga miundombinu, kupeleka chakula, kufanya mambo ya IT, waliotumia media kutafuta wakalimani na mengineyo. Lakini mwisho wake Taliban wakarudi pale pale walipokuwa, na Afghanistan ipo na hali mbaya kuliko mwanzo.
Kwa Marekani leo hii anaposema kama anataka aweke mambo sawa, lakini bado anafaidika na mafuta ya Libya. Unasikia kila siku Libya sio wamevamia nani visima, waasi. Unashangaa muasi wa Kongo wa Maimai amevaa pensi imechanika makalio anaonekana, lakini ana silaha ya mwaka 2022 imetoka Marekani. Yuko polini, kaipataje? Kumbe yule kapewa ile silaha ya dhibiti madini tu, awaumize ndugu zake, apeleke mali Marekani. Marekani leo wanaweza wakalipa wazee wasio na kazi, wanalipa vijana wasiokuwa na kazi, lakini nchi anazozichukulia madini na mafuta yake, watu wanakufa maisha magumu sana. Leo Grayson, dunia ina unafiki mmoja. Ameongea Paul Kagame, waziri wa ni rais wa Rwanda juzi, siku ya maadhimisho ya vifo vya kimbari, kasema dunia inaendeshwa na uchumi, siasa na unafiki, kwa sababu leo hii dunia inashangaa eti mkimbizi wa Ukraine anaonekana anaumia kuliko mkimbizi wa Kongo. Mkimbizi wa Ukraine anatoka nyumbani kwake anakuta gari linamsubiri nje ya kubeba wakimbizi, basi anapanda basi linahita, anakwenda mpakani anakuta kuna hoteli inamsubiri, hoteli kali, chakula kizuri anakula. Mkimbizi wa Kongo anatembea kutoka Bukavu mpaka Lubumbashi kilomita 800 polini, wengine wanaliwa na wanyama, wanakufa kwa magonjwa. Nani anawasemea hao? Angalia Sudani, nani anawasemea? Iraki iliyokuwa na Saddam ilikuwa ni Iraki ambayo ni bora karibu, ilikuwa dunia ya kwanza Iraki. Leo hii Iraki sio nchi tena, ni magofu tu kwa sababu ya Marekani.
Na by the way, Afande kukatiza hiyo issue ya kwamba Iraki ya sasa hivi, Libya ya sasa hivi haipo, ina hali mbaya mara 20 zaidi ya ilivyokuwa, ni fact za kihistoria, ni fact huru kabisa, sio maneno ya Afande Sele tu.
Kwa hiyo nafikiri
Look at Libya. Look at Iraq. Iraq used to be no terrorists. He would kill the terrorists immediately. It was like, now it's the Harvard of terrorism. Iraq. If you look at Iraq from years ago, I'm not saying he was a nice guy, he was a horrible guy, but it was a lot better than it is right now. Right now, Iraq is a training ground for terrorists. Right now, Libya, nobody even knows Libya. Frankly, there is no Iraq and there is no Libya. It's all broken up. They have no control. Nobody knows what's going on.
So the world would be better off with Saddam Hussein and Gaddafi in power?
100%. 100%. Now, as far as Assad is concerned, Let's talk about, well, you don't think they're happening now?
What about the human rights abuses?
They're worse now than they ever were. People are getting their heads chopped off. They're being drowned. Right now, they're far worse than they were ever under Saddam Hussein or Gaddafi.
So umepata picha sasa jinsi mduara huu wa ulaji unavyofanya kazi, na kadri vita inavyoongezeka, watu ambao wapo on top wanazidi kuvuna na wengine wameficha majina yao kujulikana share zao kwenye makampuni haya. Nchi kama Urusi na kwingineko ambapo private military ni mchongo, kuna tetesi kwamba PMC nyingi zinamilikiwa na viongozi wenyewe. Mfano Wagner, tulikuambia ni private military company kubwa sana Urusi ambayo mmiliki wake ni mshikaji wa Putin, na kuna wanaosema sio ushikaji tu, ila mmiliki mwenyewe ni mzee baba au ukuta na hisa za kutosha. Upande wa Urusi nilikwambia wana Wagner Group ambao ndio baba lao kwa upande wa private military group, kwa kifupi ni PMC. Na wauni ndio nilikudokeza kwamba waliwahi kuzichapa uso kwa uso, yani macho kwa macho na makomando 30 wa Kimarekani nchini Syria.
Ilikuwaje? Jamaa wanafanya michongo zao ndani ya baadhi ya nchi za Afrika na Syria. So ilikuwa Februari 2018 ambapo zilipigwa ndondi za bunduki na mabomu kwa masaa 4 mfululizo. Picha lilianza mishale ya saa 9, muda ambao Madini.com huanza. Wanajeshi 500 wa Syria, mix wapiganaji wa kukodisha kutoka Wagner Group ambao ni maveterani wa jeshi la Urusi, walionekana wakisogea eneo moja ambalo ilikuwa posti ya Marekani kulinda, na ulinzi tunaosema ni rasilimali au maslahi ya nchi husika ndani ya Syria. Mfano, eneo hilo ni mitambo ya mafuta ya kutosha na kampuni za Marekani ndizo zenye uraji hapo. Tangu saa 9 alasiri mapigano ya kuvamia eneo hili yalishaonekana, vifaru na bunduki nzito zilionekana zikisogea. Kikawaida mpakani hapo kuna sehemu utakuta wanajeshi wa Syria, Marekani na Urusi, kila kundi likiwa hapo kwa maslahi yao. Lakini siku hiyo maafisa wa Marekani walikuwa posti hiyo, waligundua hakuwa na ugeni wa kawaida. Wakapiga simu kutoa taarifa wakati bato inaanza mishale fulani hivi saa 2 usiku. Ndege za kivita zishajiandaa na kuja kukichafua kinoma noma. Mtananga ulipigwa masaa 4 huku Marekani wakisaidiwa na ndege za kivita. Taarifa kutoka Marekani zilieleza wapiganaji 200 hadi 300 wa Syria na Wagner Group waliuawa, huku kukiwa hakuna komando wa Marekani aliyeuawa. Maafisa wa Urusi walisema ni Warusi 4 pekee waliuawa kwenye tukio hilo. Wasiria ndio walitangaza kupoteza wanajeshi wengi ambao walifika 100. Mwisho wa hii ilianzisha bifu ambayo tangu hapo kukawa na taarifa kwamba Urusi kupitia Wagner Group inawalipa na kuwasaidia wapiganaji wa Taliban kuwaua wanajeshi wa Marekani kimya kimya nchini Afghanistan, kulipa kisasi cha waliofanyiwa wenzao 2018. So mwanzilishi na mtumiaji wa huu mfumo wa private security kwenye mission za jeshi ni Marekani, lakini biashara ilipokuwa, tunaona Marekani inazidi kuondoa majeshi yake sehemu nyingi duniani, na wapo ambao wameona biashara hiyo ni deal na wanawatumia wapiganaji wa kukodisha kwa shughuli nyingi ikiwemo hata kutumwa vitani. Na hawa jamaa wanachukulia kama biashara nyingine, na kuna wakati wanajeshi waliokuwa wanapigana upande wa serikali wanaweza kujikuta wamepewa tenda kupigana against serikali. Hii imekupa picha gani? Pray for peace au pray for money? Kama umegundua kwenye stori hii na nyinginezo, kuna sehemu nyingi tunakupa reference ya matukio tuliyokuelezea episode za nyuma. Mfano, hii imeungana sana na ile ya mauaji ya rais wa Haiti ambayo tulizungumzia deep kuhusu PMC aka jeshi la kukodisha pamoja na nyinginezo. Hii inathibitisha stories zinazoshape dunia huwa zinaungana. So ukiwa unatufuatilia unazidi kuunganisha doti nyingi ambazo labda haukuwa unazielewa. Endelea kuwa na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii na stori zote kama hizi tumekuwekea YouTube au Audiomack na kwenye kitabu chetu, so chagua mwenyewe. Tutafute kwa WhatsApp au DM Instagram @madini.com. Imeandaliwa na Grayson Gideon, imesimuliwa na Razi Mtama.